Bwana Yesu Kristo asifiwe, mtazamaji wa channel yetu ya Radio Safina. Kwa muda huu nataka kuzungumza na mtu mmoja ambaye tayari kwenye maisha yako kuna hali ya sitofahamu kwa sababu ya changamoto za kimaisha kwa namna moja ama nyingine. Umekutana na mambo mbalimbali ambayo ndani yako tayari yameletea hali ya hofu kwa habari ya maisha yako, na kuna wakati unajitazama na unaangalia kabisa, unahisi kabisa kwamba hapa sasa imefika mwisho na umeketi chini kabisa unasema basi. Lakini kuna jambo jipya linatokea ndani ya tarehe 5, 6 na 7 ambalo tunakwenda na kasi kubwa ambayo ya kumwamsha yoyote ambaye yuko nje ya mafanikio ya kwake. Kuna kauli mbiu ambayo inazungumza maneno haya kwamba yatosha, yatosha, yatosha. Nasema yatosha. Sasa basi inatangaza masuala mazima ya mgeuko kwamba nageuka sasa na yaendea mafanikio yangu. Ni marufuku kukaa nje ya mafanikio. Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa umekaa kwenye nje ya mafanikio yako kwa muda mrefu sana. Lakini tarehe 5, 6 na 7 Mungu mwenyewe kwa Roho yake Mtakatifu ameachilia mafuta kwa watumishi wake ili kwamba sasa we ambaye umekaa nje ya mafanikio kwa muda mrefu, kwa maana ya kwamba huenda umetoka kwenye ndoa yako, huenda kwa namna moja ama nyingine uchumba umevunjika, kwa namna moja ama nyingine unaweza kukuta kuna hali duni ya kiuchumi imekukuta, unaweza kukuta uko kwenye madeni yamekusonga sana na hali yako imekuwa mbaya. Unajitazama na wakati mwingine unafikiri vile kama ungeenda kujinyonga labda ndio suluhisho maisha yako. Lakini imefika mahali tunasema yatosha mateso kwako, yatosha nguvu ya mauti kwako, yatosha kila hali ambayo umekutana nayo ambayo imekupeleka kuwa nje ya ndani ya mafanikio ya kwako, kwa sababu unapokuwa ndani ya mafanikio mawazo ya uzima na matendo mazuri katika utendaji wa kazi zako yanakuwa sawa. Lakini inapokuwa uko nje ya, lazima mawazo mabaya saa nyingine yanapita ndani. Lakini Mungu kwa neema yake Yesu Kristo ametupa nafasi hii kusema na mtu mmoja kwamba ni msimu wa mgeuko ambao tunakwenda kugeuka kwa mgeuko mkubwa wa kihistoria utakaofuta kabisa aibu yako, fedhea na kila mtazamo wa picha ambao ulikuwa unatazamwa sasa inakwenda kufutwa. Kuna mtazamo mpya unakwenda kutokea kwenye maisha yako sasa tarehe 5, 6 na 7. Usijipange kukosa ndani ya ukumbi wa Radio Safina. Kongamano kubwa hili linafanyika na ni juma lijalo tu pale. Karibu sana, mguse na mwingine, mguse na mwingine, mlipie na mwingine nauli, njoo wote kwa pamoja tugeuke na tuelekee kwenye Kanani yetu, mahali pa raha yetu, mahali pa mafanikio ambayo Bwana amekusudia utembee nayo kwa habari ya 2025. 2025 tutakuwa tunauombea na kuuteka na kuuweka kwenye mikono ya Mungu, maana mule ndani bado kuna vitu tunatakiwa kuweka ambayo ni neno la Mungu ili kukuzalishia yale mafanikio ya kwako. Kwa hiyo tutasema ndani ya tarehe 5, 6 na 7 katika kongamano hili, na moja wapo ambalo lashughulikiwa na kuhakikisha kabisa mauti iliyokutangulia 2025 inakwenda kukatiliwa mbali. Tunakukaribisha sana uje uvae roho ya uzima na kukataa mauti na kugeuka kwa upya kuelekea katika neema ya mafanikio yako. Karibu sana ndani ya ukumbi wa Radio Safina. Kumbuka ni tarehe 5, 6 na 7. Karibu sana.